Sana wanahabari, nakaribisha maswali. Karibu sana.
Okay, mimi naitwa Charles James natoka Muungwana Blog.
Ndio.
Umemzungumzia ndugu Zitto Kabwe na umesema kwamba ametoa taarifa za uongo na kwamba sawa, lakini mdhibiti mkuu wa serikali CAG hajatoka kusema kwamba Zitto Kabwe ametoa taarifa za uongo kutokana na ripoti yake ambayo yeye amewasilisha.
Na upotoshwaji mkubwa.
Pengine hauoni kwamba kutoka kwako mbele na kusema kwamba Zitto amepotosha haiwafungui watu kama ambavyo angetoka CAG na kusema kwamba Zitto amepotosha?
Sisi kama chama cha siasa tuna haki ya kusema. Sisi kama chama cha siasa tuna haki ya kusema. Hatuzuiwi kusema. Tuna haki ya kusema, na hasa tuna haki ya kusema tunaponenewa uongo. Tumesoma taarifa hii, nimeipongeza serikali na mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali. Hilo la kwanza ni muhimu sana ulifahamu. Nalieleza aliyekwenda kuchambua chambua takwimu zake za kuungaunga ndiye anatupotosha, na huyo ndio nimekuja kumjibu kuonyesha upotoshaji aliyofanya haukubaliki. Asante sana. Karibu.
Mimi naitwa Msuya TRA. Swali langu nilikuwa nataka kufahamu katika mazungumzo yako umegusa kidogo hilo ambalo Zitto Kabwe ameuliza kuhusiana na kilichotokea Kakonko. Umesema Zitto amepotosha kwa mtazamo wako wewe kwamba kuhusiana na hilo tukio. Labda wewe kama kiongozi wa chama ungewaambia Tanzania sasa ukweli wa tukio hilo lilivyo, kwa sababu chama kimehusishwa na huyo afisa usalama na wewe kuonyesha kwamba yeye Zitto amepotosha. Labda ukweli ni upi? Lakini labda una ushauri gani sasa kwa CAG? Sababu ameuliza hapa hujamjibu kwamba CAG sasa labda unamshauri nini kama chama kwa haya yanayotokea, tofauti na kufikiria kuambia kwamba usalama kwamba vichukue hatua kulingana na upotoshaji wa Zitto. Labda CAG unamshauri nini kama yeye mwenye mamlaka aliyetoa ile ripoti ambayo Zitto naye ameonyesha kwa maana kusema kurasa fulani kimesemwa hichi, labda unamshauri nini CAG katika kuhakikisha kwamba haya yanayotokea yasitokee?
Lile la kwanza sitajibu, ni jambo la kiuchunguzi. Nimewaonesheni ya kwamba huyu mtu huwa haheshimu hata mambo ya kiuchunguzi, anakwenda hadharani kuweka kauli timilifu. Sasa mimi sitaingia kwenye mtindo huo usiokuwa na utaratibu na mtindo wa hovyo, kuzungumza mambo ya kiuchunguzi ambayo hayajafungwa. La kwanza hilo. La pili, mimi kwa kweli nimempongeza CAG na nimewaonyesha hapa kwa ushahidi. Ukichukua mapato na matumizi zote zinakupatia 24.4 trilioni. Mimi kwa mkaguzi na mdhibiti wa hesabu sina shida naye. Nina shida na mtu anayetoa taarifa za uongo. Sasa mtu anayetoa taarifa za uongo anayewajibika sio CAG tena, ni mtu mwingine. Yaani CAG akishasema ukapotosha, sio tena CAG anashughulika na wewe. Wako watu wengine kwenye nchi yetu tumeweka kwa mujibu wa katiba wanahusika na maneno ya uongo. Na mimi ndo nasema baada ya kuwa mimi nimejiridhisha yule bwana akasema uongo, tushaondoka kwa CAG saa hizo. CAG ni sosi wangu na ni sosi wake, tunatofautiana tafsiri. Mimi nimesema tafsiri yangu ambayo ni halisi na I am challenging everybody to go out and prove hapa. Sasa yule bwana na yeye atuambie hizo zilizosemekana zimepotea akazipata wapi? Kama akasema uongo, wale wana dhamana ya kurekebisha waongo, basi washughulike naye. Usiseme hiyo ndio mtaji wa CCM. Ha, ni mtaji wa CCM. Hii ni utawala wa sheria na serikali ni ya CCM. Ukisema uongo tunakuhukumu kama muongo. Sio kwamba CCM inaenda kusema watu washughulike na wewe. Hapana, wewe ni muongo. Ndio maana tunasema kila siku, hata mfano, na hii mfano kidogo ni mzuri, ikitokea ni mara chache huwa haitokei. Ikitokea askofu amekamatwa, akahukumiwa, akafungwa, hatukufunga askofu, tumefunga mhalifu. Sasa siasa hizi za maji taka siku hizi watasema Sasa aanza maaskofu waanza kufungwa. Tumefunga mhalifu. Na ndio maana hapa saa hizi mimi nachosema nimetoa ushahidi. Huyu bwana akasema uongo. Sasa.